Na unajua kabisa ndoa yenyewe mimi sina furaha, nipo nipo tu kama vazi la kahaba. Umebeba hela?
Ni bebe hela baba Chambuso jamani, mume wangu.
Ah, hii ni outing.
Sasa auti si unatoa auti jamani.
Alafu hebu angalia tunavyotoka auti, mwanaume anatakiwa awe simple. Tunaenda bichi. Hebu angalia mlivyovaa, yaani mmevaa kama mmepania shughuli hivi.
Kajo tu kawaida, yani mambo ya bichi bichi, mambo ya bichi bichi yao.
Hii ndo kajo hii. Alafu nilishakwambia hivi viatu hivi sio vya kuvaa vaa sana, maana ukivaa wanaume wanakuangalia na unawachekea chekea. Kwani usivae kama Trisa? Mwangalie mwenzako unavyopendeza hivi. Yaani mtu akituona anajua huyu ndo mama, wewe ndo dada wa kazi. Kuwa simple tu, tunaenda bichi mama Chambuso.
Sasa si ndio nipo simple.
Utakuwa lini?
Si nipo simple jamani.
Utakuwa lini? Yaani kama hujafika chuo bwana.
Sasa nivae hivi kweli kutaiti tight?
Na haya mambo ndio nikwambia mimi siyataki. Form 4 ulipata 0, afu umevaa wigi la 500,000. Kwa hiyo umevaa kitu chenye thamani kwenye kitu ambacho hakina thamani. Mimi natakiwa nipige sehemu muhimu kama Irani tu. Ah, twendeni.
Manake kufika hata hatujafika, manake mimi na hamu kweli na samaki leo.
Ah, unaamna samaki umebeba shilingi ngapi?
Sasa nibebe hela wakati niko na mume wangu jamani.
Na bichi unajua ile bichi ya Wahindi ina gharama. Itakuwa twende pale tu tushakula nyumbani, tukifika pale vinywaji. Wewe Tisa unakunywa nini?
Tule tena nyumbani.
Mimi hapa nataka cocktail, nataka wine.
Hapo sawa, hapo nitakununulia. Wewe
Mimi nataka samaki.
samaki wa nini? Wewe twende pale ukale supu ya mboga za majani inatosha.
Jamani, si nimemisi samaki.
Samaki wa nini? Machambuso, samaki mambo ya kwenye friji au samaki vinywaji vikae kwenye friji. Wewe friji lako kila siku unaweka maji kama simtenki. Tutafika lini? Kila siku nakwambia unielewi.
Basi nitakunywa hata hiyo supu ya utumbo.
Ah.
Fungua.
Ah, ngoja basi, ngoja. Ngoja basi.
Kwani vipi jamani?
Hii gari.
Ndio, kwani nini?
Mbona unashika mlango wa gari kama unashika papai? Trisha, hebu kaa mbele.
Akae vipi mbele wakati mimi jamani nani?
Kwani tatizo liko wapi mama Chambuso? Dada yetu wa kazi kukaa mbele na yeye mama Chambuso ukikaa nyuma kuna tatizo gani? Wewe si mama mwenye nyumba? Kwani kukaa mbele ndio inamaanisha huyu ndo wewe ukae mbele kivipi?
Ndio mimi mwenye nyumba, mimi ndo ninatakiwa nikae mbele.
Kwani gari ina steering mbili mpaka ukae mbele?
Mimi si ndo mama Chambuso jamani, natakiwa nikae hapa.
Kwa hiyo wapi wameandika kiti cha mbele cha mama? Wapi wameandika? Mbona mama yangu akija wewe bado unakaa nyuma? Mbona unaleta uswahili uswahili? Ingia.
Haya jamani, ngoja nikae.
Maisha mbovu. Utamfungulia.
Atafungua mwenyewe.
Basi nyewe nendeni, mshaga hivi.
Eh?
Nendeni. Tutakutana huko, ngoja nichukue bodaboda. Nendeni.
Utakutana?
Tutakutana huko beach, mimi nachukua bodaboda.
Funga mkanda mama, ajali nyingi sana njiani. You have to be safe.
Thank you, thank you.
Katika siku ambazo umeamua maamuzi ya kike ni leo. Chukua bodaboda mkao, kwa sababu pale sio mbali na unajua kabisa ndoa yenyewe mimi sina furaha, nipo nipo tu kama vazi la kahaba.
Sawa.
Umenani vizuri eh?
Ya, mama, usisahau na nilio.
Sisi hatuchelewi. Sikia sasa. Hakikisha na bodaboda unachukua mnakaa mishikaki. Maana usichukue bodaboda peke yako utalipa 2000. Kaa mishikaki unalipa 500.
Basi nipe hela nauli.
Nauli wewe bodaboda unashindwa. Mwanamke unashindwa kulipa hela bodaboda. Nikutolee mimi hela bodaboda. Sasa unafanya nini kwenye nyumba? Unafanya nini kwenye nyumba?
Sina hela, sijabeba.
Ah, hili la nini? Lina tishu eh?
Sijabeba hela.
Umebeba tishu eh? Umebeba tishu. Sijabeba hela.
Sijabeba hela baba Chambuso.
Umekumbuka kubeba wigi, hujabeba hela. Ukishafika lipa kwa wigi.
Haya bwana. Kwani nichukue boda.
Tuongelee misiba. Unajua bwana, kuna misiba ya kitajiri na misiba ya kawaida ya familia zetu za uchumi wa kati. Kuna misiba unakwenda mpaka unaenjoy yani eh. Umefika tu unakuta kwanza watoto wa marehemu wamekula suti nyeusi, wamekula miwani, wamekula leso. Yani wao hawalii. Wanachofanya wanafanya hivyo, ukimwambia pole, anasema, Dad is in heaven. Anafanya hivi tu, anafanya hivi tu. Wewe sasa uliachiwa baiskeli Phoenix unavyolia. Yaani unatamani sasa nawe uzikwe na mzee, maana yake mzee hajaacha chochote. Alafu kwenye misiba ya kishua unakuta wamekuja ndugu watatu tu, kaja mamdogo Margaret, alafu amekuja Auntie Leila, alafu amekuja na mme wake labda anaitwa Philemon. Watatu tu wamekuja kumaliza matatizo yote. Vipi? Jeneza tutatoa sisi, jeneza la marehemu, tutaenda kushughulikia Muhimbili, tutaenda kuzika, leteni kosta 4, kila kitu kila kitu. Wasomi unamsikia, mme wake yule dokta yule. Sasa sisi kwenye misiba yetu anakuja mjomba kwanza, picha linaanza, anakuja mjomba anaitwa mjomba Twaa huyo. Huyo mjomba Twaa akija akishika tu kwanza karatasi hivi, anaanza na maharage.
Nini menyu, tunaanza na maharage, afu tutashika shika kidogo, baadaye maandazi na chai. Yaani watu wanakuja ndugu kama 60. Piga mahesabu, piga mahesabu, inapatikana laki. Ah, huo ukoo ama rafiki yangu, huo sio ukoo, kwa sababu kwenye misiba lazima kuna ndugu fulani wa kumaliza, sio ndugu wa matatizo tena, ndugu wa kumaliza. Kuna vichwa ukiviona tu unajua hiki kinakuja kumaliza. Sasa mjomba toa huyo kaja na Probox, anaendesha Probox, fikiria. Au kama misiba ya Kingoni, yani misiba ya Kingoni ndio inaboa kweli. Wangoni wao kazi kuimba tu na kulewa, mdala hanu ugimbi hanu. Yani Mngoni anavaa pensi nyeupe, shati jeupe na usinga, yani hao kazi yao kucheza tu. Yani misiba ya Kingoni huwezi kula na Wangoni, yani Wangoni wenyewe yani wachache sana, yani lile kabila yani wao ni mdala hanu ugimbi hanu, basi wamemaliza. Mngoni mpe hela ataleta, sio mwanamke. Kuna misiba kwa misiba ya Kichaga, eh? Yani ukienda kwa Wachaga unakuta buffet, unaanza kwanza unanawa, kuna toothpick, kuna pilipili aina zote. Ukitoka hapo kuna uma, kuna kijiko, alafu kijiko kimeunganishwa na tishu. Yaani misiba ya Kichaga huku kuna maombolezo, kuna nyimbo fulani speaker za Kenwood zinapiga au JBL. Yani mambo yanakwenda, yani yanakwenda. Gari lishakuja pale la kupeleka mwili, bonge la gari lile na vioo nini. Ukienda kule ndani watu unakuta wanaangalia TV. Vipi, hatunaenda kuzika saa 10. Yaani misiba yetu sasa sisi ya Kiswahili, kwanza huyo mjomba anakuja, mjomba Sele huyo mjomba Sele ndo anakaa kwenye buffet. Kwanza anakuwekea chakula kidogo kama kafa yeye, picha linavyoanza mpaka mjomba ongeza, oye, toka toka, mtoto nani, toka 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 toka, chakula chenyewe watu wote wanatakiwa wale washibe wote hawa. Alafu kwenye misiba pia, misiba yetu ya Uswahilini, mkipiga bajeti ya kilo 200 wekeni kilo 300. Kuna masela sijui wanatokaga wapi. Yaani kama misiba Magomeni, Magomeni Kondoa, Magomeni Kota, Magomeni Usalama, Magomeni Moroko Hoteli kule Bujugo kule, Mburahati Kigogo, kuna masela hao wanakuja tu ile mdanyimko. Amina, Amina, unamkuta naye kafika, Amina, Amina. Yaani masela sijui wanatokaga wapi, alafu masela wao wanakujaga muda wa chakula tu, hawa mjui nani kafa. Kuna siku mimi nimeenda Kigogo, kuna sehemu inaitwa Kigogo Ruanga, tumeenda kwenye msiba, tumekaa, imekuja ile muda wa kuombea sasa. Amina, shehe anatoa dua pale, amina, amina. Kaja teja nyuma yangu, da bwana mzee kaacha pengo marehemu. Nikamwambia wewe kafa mtoto kagongwa na gari pale, mtoto ana miaka 6 tu, marehemu kaacha pengo, mtoto wa miaka 6 anaachaje pengo? Misiba ya Kiswahili, kwanza msiba ukitokea tu utakuta mama mkubwa akapiga simu, halo, hilo kabati hilo la vyombo ligeuzeni ukutani, watu wasije kaiba glasi. Yani misiba akaja anakuja mama mdogo anaitwa Mariamu au mama mdogo Sofia. Tunafanyaje hapa? Tuanze na kuni. Yani wewe unaoga chamana sana kuni. Misiba ya Kiswahili. Ndugu zangu, tutafute sana hela, hela za kutafutwa sana, hela ya kutafutwa sana. Watu wanaenda, mtu anaenda kuweka udongo kwenye kaburi la mzee wake huku anacheka, anaangalia mzee kaacha mahoteli nini. Wewe unaenda kuweka udongo, ndio maana nao uingie mle kwenye udongo.